Nimefeli.
Ina maana wewe hujaona matokeo yako? Yaani unashindwa mpaka na huyu jirani huyu, mtoto wa mama nani huyu? Nani huyu jirani huyu?
Ani?
Huyu jirani yetu hapa nyuma hapa.
Abdala.
Eh, Abdala. Anakushinda akili hata Abdala.
Abdala Ismaili kafaulu.
Yaani mtoto amefaulu mpaka nimempenda sana.
Ah, basi mi walimu watakuwa wananichezea akili zangu. Yeye kafaulu kivipi sasa?
Kafaulu kivipi? Wewe unafikiri mwenzio zumbukuku kama wewe na walimu wewe wakuchezea akili kwa kipi? Kwa nini?
Unajua mimi na Abdala tunakaa dawati moja shule.
Kwa hiyo
kila kitu mimi nachukua kwa Abdala na paste na kukopi kwangu. Afu mimi ni feli ya faulu.
Ah, kumbe ndo maana umefeli.
Kwa nini?
Wewe jina lako umeandika nani?
Abdala Ismail.
Asa unaitwa Abdala Ismail?
Ah. Dula ushanifelisha hivyo ujue.
Bwakila.
Mama, eti mama, mjomba.
Afu Bwakila punguza masiala. Mzaa mzaa punguza kabisa.
Mjomba si mama lakini.
Kwa hiyo ndo nini sasa?
We mama tu. Baba.
Baba. Hivyo ushamfinya mtoto hivyo unaanza kujishaua.
Eti Mtoto huku.
Eti nini? Nini wewe?
Mtoto amenani?
Amefanya nini mtoto?
Si ndo hapo sasa mimi.
Amefanya nini mtoto Bwakila?
Kwanza kwa nini mmemuita malaika? Misielewi bwana.
Sasa huyo si mtoto mdogo, lazima awe malaika, aitwe malaika.
Eh.
Eh, ukiwa mdogo kwa malaika.
Nimemrusha kwenye dirisha. Lakini hajapaa sasa sijui imekuwaje. Naona kaenda chini moja kwa moja.
Nini wewe?
Mtoto nimemrusha hajapaa.
Mama we.
Bwakila. Vipi mjomba?
Shwari.
Umefunga leo? Mbona unaongea kama una kitu mdomoni? Wewe usije kawa umekula mandazi ya futari jioni. Bwakila umefunga kweli?
Funga.
Sasa mbona unaongea hivyo?
Niache nimeze kwanza anko bwana.
Eh, niambie.
Mwaka huu bwana, kilimo kimenikubali.
Aha.
Katika eka 15 zote ukiangalia ni mahindi, yani shamba limejaa mahindi, limejaa mpunga.
Eh, hongera sana.
Kiufupi tuseme labda kimejichanganya kilimo mwaka huu kwangu.
Safi.
Nimekosa milioni 50, milioni 40.
Acha bwana.
Maisha ya kijijini Morogoro nasema hivi. Bye bye.
Wanakuja kuishi Dar sasa.
Wewe chefu chefu, hebu niache.
Aha.
Akili yangu Marekani.
Marekani?
Mm. Nauli kwanza bei gani Marekani?
Kwa ndege au?
Pikipiki.
Anko.
Eh, niambie.
Hivi kupatana kukosa bora nini?
Bora kupata.
Alhamdulillah. Shule mwezo nimepata zero.
Bwakila.
Mtoto wa Mkude Simba.
Mpumbavu. Kumbe unajua afu unajitoa akili. Wewe nilikuomba namba ya nani?
Ya. Si unaomba namba ya Makonda au?
Alafu wewe ukanitumia namba ya nani?
Nimekutumia namba yake ya Makonda.
Acha ujinga wako. Mbona nimempigia anasema yeye hahusiki na masuala ya mkuu wa mkoa.
He? Kumbe ulikuwa unataka namba ya mheshimiwa mkuu wa mkoa. Eti baba.
Sasa afu Bwakila bwana. Wewe kwani umenipa namba ya nani?
Ah, tuache bwana, utakuja kunipiga bure.
Umenipa namba ya nani?
Makonda daladala zinazoenda Mwenge shule.
Diamond na Ali bwana, nani zaidi?
Naogopa kujibu baba, naogopa shahidi.
Acha ujinga Bwakila, acha ujinga.
Mi so mjinga baba, so mjinga mimi.
Umesahau Diamond aliimba na Davido.
Umesahau Kiba kaimba na Lakeli.
Umesahau Diamond alitoka na Wema.
Umesahau Alikiba alikuwa na Wolper.
Umesahau Diamond alitoka na Jokate.
Umesahau Kiba na Queen Darleen.
Umesahau Diamond alishuti na Simba.
Umesahau Alikiba alishuti na Tembo.
Unakuwa mtu wa 98 kati ya watu 100.
Anko bwana. Sasa mi nirudie makosa ya 2016 niyarudie 2017. Huo ubongo sasa au itakuwa box hilo. We tegemea kwa mtu wa 90 au 92.
90 au 92? Mimi nilitegemea unakuja kuniambia unakuwa mtu hata wa pili.
Mtu wa pili?
Eh.
Shule gani ya kuwa mtu wa pili mimi?
Shule yenu hiyo hiyo mnayosoma.
Ya. Darasani kwetu kuna mtu anaitwa Gilibeti Kinyami. Kuna mwingine nani huyu BM Kilicheke. Afu kuna Kuzelima na Bwenge. Majina yetu pia na akili akili. Afu mimi nikawe mtu wa pili.
Kwa jina lako wewe halina akili.
Ah, lina akili lakini mpaka anze kufaulu wao.
Halo.
Yes, nani?
Mkude Simba hapa aka Mitunchakalaboti Platinum Baby.
Mkude, Mkude. Hivi Mkude unataka nini lakini? Unataka roho yangu? Unanipigia simu saa 8 ya usiku hii. Hauna point ya kuongea. Kila siku wewe unaongea uozo tu. Kwa nini lakini?
Umemaliza?
Wakati naanza nilikwambia.
Aya bwana. Ila mwenzio ni mwokotaji hela zahabu.
Unasemaje?
Ni mwokotaji hela zahabu mali.
Ah, Mkude huyo. Mkude Simba Platinum Baby. Ujue yani Mkude, kuna nyimbo yako ulinimbiaga ile mapela mapela, bibi kaleta mapela. Ile lazima uende studio ile Mkude.
Kweli.
Na video yangu na shuti naenda kushuti Thailand.
We.
Wewe utacheza vitendo Mkude.
Ah, unanitoa?
Ya kweli utacheza vitendo.
Ah, Mungu akubariki nawe.
Usijali Mkude, mimi na wewe ndugu bwana. Hivi vipi sasa kuhusu hilo jiwe?
Jiwe?
Yes.
Jiwe gani?
Wewe umezungumza swala la jiwe hapa.
Ah, kwani nimeokota basi nimestuka.
Sijakuelewa.
Nilikuwa naota sasa nataka kuokota nimestuka usingizini.
Eh?
Kwa hiyo nataka nilale hapa ili nikujulishe kesho asubuhi.
Wewe Mkude we. Mkude.
Nini stani?
Wewe mbona rafiki yangu nakupigia simu upokei?
Niache bwana, mwenzio mchina ananila hapa.
Anakula?
Ya, tokea jana mimi naliwa. Stani nitakupigia bwana.
Yaani sijakuelewa unaliwa vipi?
Dubu hii.
Ah, umenitisha.
Mbona watu wako wasumbufu bwana, wanavuruga vuruga hapa.
Watu gani?
Wewe si tumeongea kuna gari inauzwa bei rahisi milioni 2, umeniambia nunua, ukipeleka bodi hiyo tunakuja kuuza milioni 7.
Eh, ndio.
Niko bodi sasa hapa, mbona hawaelewi nao vurugu vurugu hapa, wanaongea vitu siwaelewi.
Wanasemaje?
Eti wanataka filamu tena. Filamu na gari yangu wapi na wapi?
Ha?
Kumbe wewe umeenda posta bodi ya filamu.
Tena.
Basi una akili wewe.
Akili unazo wewe uliosema bodi afu hujasema bodi gani?
Baba.
Baba, wewe kuamkia uwezi.
Nimepitia bana. Shikamoo.
Mbavu. Shikamoo. Baba eti shikamoo.
Marahaba. Eti marahaba, shikamoo baba.
Bwakila.
Mjomba.
Katika maisha yako kitu gani ambacho unakiogopa sana?
Mifuko ya rambo.
Wewe.
Mimi.
Mbona chips ulizozileta zina michanga?
Nilikuuliza nikuwekee tomato, ukanijibu nini?
Nimekwambia weka kila kitu.
Kinachokushangaza kukuta michanga nini na ulisema mwenyewe weka kila kitu?
Sasa ndo uweke mpaka michanga?
Tena nimesahau majivu. Nikuletee?
We Bwakila.
Eh.
Nini?
Kichwa.
Kichwa kimefanya nini?
Kinauma, alafu saa 7 mchana jua kali mpaka saa 12 leo mjomba.
Sasa usome dua tu alafu upumzike.
Alafu ninywe maji?
Ah ah, soma dua alafu pumzika.
Kwani leo chungu cha ngapi? Ah.
We.
We chungu cha ngapi vipi bwana? Hebu soma dua alafu pumzika.
Nisomee basi dua ile ambayo unasomaga maji yako afu unanipa na kunywa ile.
Hebu acha ujinga wako wewe.
Ile ndio inanisaidiaga mjomba, saa 7 mpaka saa 12 mimi kiu kimenikamata. Nimefika nyumbani geti limefungwa. Funguo iko wapi? Mimi njaa inaniuma bwana.
Mimi nimekuja mjini huku mara moja.
Eh, jamani. Umekuja mjini?
Eh, lakini funguo nimeiacha hapo kwenye tofali.
Ah, ndio umeenda na funguo. Tofali lipi hapa sasa? Tofali lipi? Basi sioni tofali.
Tofali hilo la kwenye geti hilo.
Mimi sioni tofali, naona geti tu hapa.
Hebu nisikilize.
Eh.
Ukiwa unataka kuingia ndani.
Niingie ndani nakwambia niko nje.
Bwakila, ukiwa unataka.
Ukiwa unataka eh.
Eh, hapo kushoto hapo.
Kwangu mimi kushoto au kwako huko ulipo wewe?
Bwana, kwako wewe kushoto.
Ah.
Ehe. Kuna mti unauona huo?
Eh, nauona. Niuangalie au niachane nao?
Unauona?
Eh, ndo niutazame au nikaushie?
Achana nao.
Eh.
Ukisogea mbele, hapo kwa mbele kuna shimbo limeshimbwa.
Shimbo limefanya nini anko shimbo?
Sio shimbo, shimo limechimbwa.
Ah, rudia bwana ulivyosema mwanzo bwana. Shimbo limefanya nini?
We nini?
Wauni wameniibia begi la shule.
Unasemaje?
Ndani ya begi kulikuwa na ripoti.
Afu wewe sasa hivi unajitoa akili.
Mama mzazi walai tena nakwambia mjomba, begi wameiba, kulikuwa na ripoti mimi sasa sijui nitafanya nini majibu yangu.
Bwakila, labda nikwambie tu, begi ulipoenda kulificha kuna watu wameliona na wamelileta. Hapa ndo nilikuwa nasoma ripoti yako.
Ripoti mtu wangapi?
Sinaona mtu wa 107.
Yenyewe hiyo.
Mkude. Mkude.
Piga simu usiku bwana, nishalala mimi.
Ongea taratibu, tumevamiwa.
Una shida shilingi 100?
Tumevamiwa.
Sasa mimi 100 nitapata wapi usiku nawe bwana?
Hebu nisikilize, kuna majambazi wameingia, wako hapo sebuleni.
Nini wewe unasema nini?
Nisikilize, ongea taratibu bwana.
Sio taratibu. Usinichanganye. Mimi jana nimekwambia nataka nirudi nyumbani shamba. Umeniambia subiri next week. Mimi miezi mitatu yote nikae hapa next week hiyo kivipi? Mimi kule watu wananisubiri.
Sasa mbona panic?
Sio kupaniki, nitasababisha makubwa.
Hebu nisikilize basi.
Eh.
Wewe chumba chako kiko kwa nje.
Eh.
Luka ukuta wasitue majirani.
Niruke nini wewe?
Luka ukuta.
Hivi wewe akili zako kule zinafanya kazi wewe? Mbona unataka kusababisha chuki? Unajua nitasababisha makubwa mimi, nitapiga makelele. Nitapiga makelele uje usiku huu. Oya!
Mkude, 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 Mkude. Hiyo sauti yako itatuletea matatizo.
Da, ningekuwa shamba muda unasumbuliwa na komba. Lakini mjini muda unasumbuliwa na binadamu mwenzio kweli?
Aha.
Ah, sio ehe.
Hebu sikiliza nikwambie kitu.
Nakusikiliza, nitafanya nini bwana?
Kwa sababu hawa wako sebuleni.
Mungu we.
Umeshanielewa?
Nakuelewa. Kwa nini sielewe na mimi binadamu? Tuelewane tu.
Nisikilize basi.
Nakusikia nawe bwana.
Na wanaelekea huko chumbani kwako.
Mizimu yako leo tunaomba ulinzi. Mizimu mlipolala kina bibi jamani.
Wanakuja huko chumbani kwako.
Mungu we. Sasa utulie nikupe ujasiri nawe, acha uoga. Oya. Fungua mlango, kaa kwenye korido.
Alafu
wakikuuliza ambia nyumba hii hamna watu.
O, nini?
Usiku wako ulikuwaje?
Usiku wangu umekuwaje?
Eh.
Kivipi?
Yaani usiku wako wa jana ulikuwaje?
Sasa mimi sikuwa nimelala, sasa nitajuaje?
Wanajibu magwe aya, wanajibu magwe wanajibu magwe aya, wanajibu magwe Hello, katika siku.
haya, haya. Mkude.
Eh.
Unaonekana leo ni mtu mwenye furaha, unaimba imba tu.
Alo, oye, acha tumshukuru Mungu. Sikukuu ya kuta lazima tufurahi furahi katika kufurahia.
Eh, kweli kabisa.
Sasa nguo za sikukuu vipi sasa?
Aha. He, Mkude, hivi na ukubwa wote huo na wewe unataka nguo za sikukuu?
Jamaa, mjini kwani hawauzi nguo za wakubwa?
Mjomba Stani,
Anko Bwakila.
kuna ulazima wa kuendesha leseni mpaka uwe na gari? Eh. Kuna ulazima wa kuendesha gari mpaka uwe na leseni mtu?
Hiyo lazima.
Kama kuendesha gari unajua, lakini leseni huna, lakini ukipiga starter gari inaenda, kuna ulazima wa leseni?
Kwa sheria za nchi yetu huwezi kuendesha gari hadi uwe na leseni.
Kwani leseni ni kitu gani kwenye gari? Yaani ni nini?
Leseni ndio inakutambulisha kwamba we ni dereva na umesoma.
Kumbe kuendesha gari mpaka usome.
Eh, yani kama hujasoma ni bora ukajiepusha ukakaa kushoto tu.
Ah.
Eh.
Sasa magari ya waheshimiwa wale waheshimiwa wanakaga kushoto hapa. Dereva ndio aliyosoma kwa hiyo.
Kumwendesha mheshimiwa lazima uwe umesoma.
Kwa hiyo mheshimiwa pale kwa kushoto unamaanisha kichwani eh, mjomba?
Ah, mimi sijamaanisha hivyo Bwakila.
Wewe.
Bwakila, maisha ni magumu.
Anko.
Maisha yamebadilika sana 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 sana.
Naelewa. Najua. Afu natambua shakuwa mkubwa naona.
Kwa hiyo unapokuja na marafiki zako nyumbani, chunga sana kuhusu chakula.
Niwape chakula.
Wape chakula vipi Bwakila? Hapo ni stori tu. Kula waende wakale kwao.
Ya. Sasa hilo la kunielekeza anko nalo.
Kumbe unaelewa eh?
Juzi nimebatika chungu cha maji nataka nisonge ugali.
Aha.
Kajadula na rafiki zake hapa.
Ah.
Nilichomfanyia sijui kama ataweza kusahau mama mzazi.
Umemfanyaje?
Nimeipua maji nimepoza nimeenda kuoga.
Halo.
Yes, niambie.
Stani.
Yes.
Una taarifa we kwamba habari zangu mimi unazo?
Habari gani?
Nimenunua pikipiki unajua?
Na unasikia kwako?
Ah, nimenunua pikipiki bwana.
Sasa una leseni?
Leseni?
Eh.
Yaani ni sasa?
Ina maana kila siku serikali yetu inavyotangaza kwamba kila mmiliki chombo cha moto lazima awe na leseni. Wewe usikii?
Mbona kuna watu kibao wana vyombo vya moto na wana leseni?
Kina nani?
Wauza kahawa wanatembea majiko yao ya moto lakini leseni hawana.
Bwakila.
Anko.
Eh, uko wapi?
Niko barabarani huku, kuna gari limeanguka.
Gari? Gari gani?
Gari la mikate bekali bekali hizi.
Basi ninavyokujua hapo ushakula mikate we.
Nile mkate bila kinywaji linkabe.
Kwa hiyo unafanyaje?
Nasubiria gari la soda lije lianguke hapa.
Mkude.
Eh, sema nakusikia.
Uko wapi?
Nipo home hapa karibia na kidispensary hichi.
Sasa uko unafanya nini?
Ah, si jamaa yule my friend, rafiki yangu kwenye mabest kaniachia dispensary mara moja.
Sasa amekuachia wewe unafanyaje sasa?
Kaniachia nilinde, wakija wagonjwa nimwelekeze nimhudumie mimi.
Sasa utamtibu mgonjwa gani na akili zako hizo?
Jo. Mpaka muda huu umeshatibu wagonjwa watatu.
Wagonjwa watatu?
Ah.
Haya, mgonjwa wa kwanza umemtibu kitu gani?
Alikuwa anaumwa kichwa, nimempa Edex.
Ehe, na mgonjwa wa pili?
Mgonjwa wa pili naye alikuwa na malaria nafikiri.
Ukampa dawa gani?
Mseto nimempa mara moja naye anywa.
Uko vizuri. Na watatu?
Ah, mgonjwa wa tatu mkorofi sana.
Kwa nini?
Si unajua tena wanawake, kaja humu.
Aha.
Mara kavua nguo kabaki unyama kabisa.
Ha?
Kapanda juu ya meza. Uliza wewe vipi?
Ah.
Anaambia oh, na miaka 5 mimi sijaona mwanaume.
Miaka 5 hajaona mwanaume.
Eh.
Kwa umempa dawa gani?
Nimempa dawa ya macho.
93.7 EF.
Bwakila.
Eh, Bwakila, Bwakila, Bwakila. Anko.
Kwa hiyo umeona umefeli, umeamua kunitupia mitihani yako hapa umeondoka, si ndivyo?
Eh, kumbe nimefeli eti. Nimefeli eh?
Wewe unasema nini wewe? Wakati hisabati umefeli, Kiingereza umefeli, maarifa ya jamii umefeli. Hivi utakuja kufaulu somo gani wewe?
Achana na mitihani hiyo, futa. Chekiwa dini kwanza.
Dini ndio umefanya nini wakati dini ndio umevuruga kabisa? Sasa hii swali la 9 unaenda kukosaje?
Swali la 9.
Eh.
Hebu nichekie linasemaje, nikubukulie hapa.
Nabii wa kwanza aliyekuwa anaongea na wanyama ni nani?
Sasa hilo si nilipata, ticha kanikosesha naye. Ah.
Umepata wapi bwana? Haya, umejibu nini?
Nabii wa nini?
Wa kwanza aliyekuwa anaongea na wanyama.
Tazani.
Nani?
Tazani.
Tazani ndio nani sasa?
Yule
Bwakila.
Mjomba.
Mbona kama upo nyumbani?
Niko nyumbani naangalia picha Alambo hapa.
Kwa hiyo hujaenda shule?
Shule? Jana si tumeangalia wote. Wamesema daraja sijui limejaa maji. Watu hawavuki wala gari haziendi. Kwa hiyo ng'ambo ya huku ng'ambo ya huku na ng'ambo ya huku ng'ambo ya huku.
Taifa habari ya jana, lile daraja tuliliona lipo Chalinze. Sasa sijui vina mahusiano gani na wewe unayesoma Sinza.
Kumbe daraja lile la Chalinze.
Tuseme hujui au?
Nijua daraja la shuleni pale, kumbe Chalinze.
Ah, Bwakila.
Basi bana, hata hivyo muda ushapita. Tanda kesho.
Mkude.
Simba aka Lion kwenye misitu ya huko mbugani.
Ehe, umefikia wapi?
Kuhusu nini?
Swala lako la nyumba.
Kujenga bondeni serikali walivyopiga X.
Eh.
Ah, vitu vidogo kwangu hivyo.
Hasa vitu vidogo vipi? Wakati serikali wameshakuona huko bondeni, wamekuwekea X. Inakubidi uame tu.
Yaani kwa hiyo ndio study akili yako. X ndio inihamishe mimi, yani kupiga X ndio nihame.
Sasa utafanyaje?
Nafuta.
Stani.
Naam Mkude.
Nikitoka Marekani habari ya kurudi Morogoro sasa full stop.
Aha.
Nitafutie nyumba mjini, nikitoka Marekani nafikia mjini. Sawa?
Hasa hapo nyumba nzuri na bei rahisi ni Kinondoni.
Kinondoni?
Eh.
Wewe. Hebu nitafutie Temeke bwana.
Kwa nini?
Ah, wewe tafuta Ilala au Temeke. Kinondoni.
Niambie.
Charlie Fulu.
Nani wewe?
Bwakila.
Bwakila ndo nani?
Mtoto wa Mkude Simba.
Ah, niambie Bwakila.
Fulu ngali ngali barida.
Babako kaenda wapi?
Babako kakumgunda.
Hebu ongea Kiswahili basi na wewe.
Kaenda shamba.
Ah, okay. Sasa alikuachia maagizo yangu?
Maagizo?
Yeah.
Maagizo gani kwani gwe nani?
Mr. Bakola.
Ah, aliniachia.
Sasa baba yako aliniambia ana dawa ya mbu ya kienyeji kutoka kwenu Kokolelo. Na huku bado mbu anatusumbua sana.
Mbu wanakusumbua?
Ya sana.
Ah, upana wa karibu hapo.
Kina nani?
Mbu wanakusumbua.
Da, afadhali ya baba mtu, mtoto ndo bule kabisa. Hebu kuwa serious bwana. Bwakila.
Ko tuliga kuya kwa mama tukusaidie. Ah? Sasa.
Aha.
Uwa mbu mmoja.
Alafu
akifa wenzie sote enda msibani.
Ha?
We lala.
92.5 EFM Dodoma, Dodoma.
Uncle.
Yes, Jombi.
Good afternoon.
Afternoon, Jombi. How are you?
I'm fine, you good?
I'm good.
Where are you now?
Right now at my office.
Are you is your office here around the state?
No, my car is here.
Office, my office.
Yeah.
Ah, aise. Basi gari tumefananisha, kuna gari nimeona mtaani hapa. Nimevunjwa kioo na watoto nikasema mjomba akija kujua. Kumbe sio ya kwako hii.
Gari gani tena imevunjwa kioo mtaani?
Gari imefanana nijua ya kwako. Sasa basi baadaye.
Ah, wewe uko wapi? Gari umeona wapi?
Kwani uko wapi?
Mimi bwana ukweli niko mtaani tu hapa hapa, nilitoka off mara moja.
Kwa kina Somoe?
Eh.
Ah, niko hapa hapa, ukitoka uje unipe lift ndote nyumbani nimechoka.
Kwa amevunja kioo?
Kioo gani bwana? Ah, wewe ukitoka hapa unipe lift, watu walikuwa wananiambiaga bwana mkwe huyu mko na zala.
Afu mtoto mbea wewe.
Ndio kazi yetu tunapata lift hivyo hivyo.
93.7 EFM Tabora. Tabora.
Ah, ndio mendana fungo. Tofali lipi hapa sasa?
Tofali lipi? Basi sioni tofali.
Tofali hilo la kwenye geti hilo.
Mi sioni tofali, naona geti tu hapa.
Hebu nisikilize. Ukiwa unataka kuingia ndani.
Niingie ndani nakwambia niko nje.
Bwakila, ukiwa unataka.
Ukiwa unataka
Hapo kushoto hapo.
Kwangu mimi kushoto au kwako huko ulipo wewe?
Bwana, kwako wewe kushoto.
Ah.
Kuna mti unauona huo?
Nauona, niuangalie au niachane nao?
Unauona?
Ndo niutazame au nikaushie?
Achana nao. Ukisogea mbele, hapo kwa mbele kuna shimbo limeshimbwa.
Shimbo limefanya nini anko shimbo?
Sio shimbo, shimo limechimbwa.
Ah, rudia bwana ulivyosema mwanzo bwana. Shimbo limefanya nini?
Niambie.
Unajua mimi usiku silali vizuri.
Kwa nini?
Naota mindoto ya ajabu ajabu.
Tangu lini?
Ah, siku zote naota ndoto, ila ya leo ndo mbaya sana.
Ndoto gani?
Naota shule zimefunguliwa. Baba.
Baba. Hivyo shamfinya mtoto hivyo anaanza kujishaua.
Eti Mtoto huku.
nini? Nini wewe?
Mtoto amenani?
Amefanya nini mtoto?
Si ndo hapo sasa mimi.
Amefanya nini mtoto kwa kila?
Kwanza kwa nini mmemuita malaika? Nisielewi bwana.
Sasa huyo si mtoto mdogo, lazima awe malaika, aitwe malaika. Ukiwa mdogo kwa malaika.
Nimemrusha kwenye dirisha. Lakini haja paa sasa sijui imekuwaje. Naona kaenda chini moja kwa moja.
Nini wewe?
Mtoto nimemrusha hajapaa.
Mama we.
Nimefeli.
Ina maana wewe hujaona matokeo yako? Yaani unashindwa mpaka na huyu jirani huyu, mtoto wa mama nani huyu? Nani huyu jirani huyu?
Nani?
Huyu jirani yetu hapa nyuma hapa.
Abdalla.
Abdalla. Anakushinda akili hata Abdalla.
Abdalla Ismaili kafaulu.
Yaani mtoto amefaulu mpaka nimempenda sana.
Ah, basi mimi walimu watakuwa wananichezea akili zangu. Yeye kafaulu kivipi sasa?
Kafaulu kivipi? Wewe unafikiri mwenzio zumbukuku kama wewe na walimu wewe kuchezea akili kwa kipi? Kwa nini?
Unajua mimi na Abdalla tunakaa dawati moja shule.
Kwa hiyo
kila kitu mimi nachukua kwa Abdalla na paste na kukopi kwangu. Afu mimi ni feli ya faulu.
Ah, kumbe ndo maana umefeli.
Kwa nini?
Wewe jina lako umeandika nani?
Abdalla Ismail.
Asa unaitwa Abdalla Ismail?
Ah. Dula ushanifelisha hivyo ujue. Baba. Baba we.
Baba, na mimi na baba yangu Bwakila. Unajua unanichosha baba baba kila siku.
Kukuchosha nini? Umeona tarehe zinakaribia unaanza kuchoka. Ulisemaje kuhusu Christmas?
Christmas? Christmas yani kivipi? Unataka kunivuruga sasa.
Kuvuruga nini? Na ulisema Christmas ya mwaka huu tunaenda kulia Sauzi.
Hivi we kichwa chako Bwakila kinafanya kazi kweli au kuna mdudu yuko kichwani anazunguka zunguka?
Ah, lakini si ulisema mwenyewe tunaenda Sauzi bana, twende bana.
Kwani we Sauzi unavyopachukulia kama unatoka Matombo unaenda Kionda kwa Mkomola eti?
Tatizo mimi sikusema, wewe ndio uliosema. Sasa twende.
Kusema ndio kwenda naye kicha kaa shorwe.
Sawa, mimi shorwe, wewe si baba shorwe. Tunaenda lini Sauzi baba shorwe?
Pumbavu.
Baba we.
Bwakila.
Kuna mtoto nilikuwa nagombana naye, babake kaingilia kantia makofi.
Kakutia makofi? Nani huyo? Wewe unamjua?
Simjui, yeye kantia makofi tu hapa.
Upo naye kwanza, nataka nijue upo naye hapo.
Yuko pale anaongea na simu.
Mpeleke simu pumbavu.
Haya. Ongea na baba huyo hapa. Unaona apeleke ni akambale.
Halo.
Usikate simu, usikate simu, kuna watu nachanga nao. Narudi kwako mzee.
Wewe kwani unaoneone watoto?
Narudi kwako sasa hivi, usikate simu. Ya niambie Diko.
Ah, ndio hivyo tena mkuu.
Sasa mwanangu, mtu mmoja mnashinda kumuua.
Ah, watoto tatizo waoga.
Mimi nimeua watu 7 tu jana tu hapo.
Basi kama vipi Barida tumnyoshe.
Fanya hivyo, muueni afu mimi nitajua nitamalizaje.
Barida.
Ya niambie mzee.
Nacha kukwambia babangu.
Mimi nataka nikujulie hali tu. Unaendeleaje lakini?
93.7 EFM Dar es Salaam.
Baba.
Nakusikia.
Baba we.
Nakusikia.
Lombona kakwidika kinyonge nyonge popi.
Fifi cho nilonga. Fifi fifi.
Hey, hey. Babake na Bwakila kude Simba huyo. Mmechukua kombe la Mapinduzi Zanzibar eti.
Alafu uheshimugie wakubwa Bwakila. Habari zako za mpira saiza nini?
Habari zipi sasa we? Mbona ikifungwa Yanga unaongea nyumbani hapa kaliki unavyoongea ongea. Mmechukua kombe utaki situongea.
Hivi we mimi kweli we mwanangu wewe.
Tatizo lenu marehemu alikuwa jeuri, kiburi sana, ndio maana kifo chake kimekuwa cha kutatanisha.
Bwakila, unanitaka nini?
Tukana mamba hujavuka mto.
Nakuuliza unachonitaka nini?
Nini? Nini vipi sasa?
Unajua nitakuja kukua na nisiwe na kesi kwenye sheria.
Ah, sungemuua zambi.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Hello.
Hello baby, jamani, I miss you my baby.
Kula reki. Asema hapa niwe nigaragaze nibwage niuze nyumba zote za urithi. Sema baby na kusikiliza baby.
Je, nikitoroka nikaja kulala kwako leo baby wangu, kuna tatizo?
Ha, ha. Yani toroka sasa hivi, toroka yani faster, hakuna tatizo.
Baby, nikikwambia kitu, kuna tatizo?
Ha, sasa nisikie kitu gani kutoka kwako kurareki? Yani wewe nipindue pindue nipeleke niangushe niburuze. Sasa sema tu, hakuna tatizo.
Jamani baby, unajua nahitaji kufanya shopping, I need to do my hair, nataka nipendeze. Alafu baby, unajua nyumba yangu pia nataka nipake rangi. Baby, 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 chogo.
Hiki ni kituo cha polisi cha kati, ume wrong number.
Diamond na Ali bwana, nani zaidi?
Naogopa kujibu baba, naogopa shahidi.
Acha ujinga Bwakila, acha ujinga.
Miso mjinga baba, so mjinga mimi.
Umesahau Diamond aliimba na Davido.
Umesahau Kiba kaimba na Lakeli.
Umesahau Diamond alitoka na Wema.
Umesahau Alikiba alikuwa na Opa.
Umesahau Diamond alitoka na Joketi.
Umesahau Kiba na Queen Darleen.
Umesahau Diamond alishuti na Simba.
Umesahau Alikiba alishuti na Tembo. Kulukutanta mantetele.
Nini wewe?
Umesikia taarifa zangu za shule jana?
Taarifa gani?
Kwenye michezo nimeshinda mashindano ya kukimbia.
Hicho ndo unachokijua wewe, ila darasani kichwani hamna kitu.
Weza la michezo. Ngoja siku jibwa la ndani mle likate kamba ndo utajua umuhimu wa kukimbia.
Bwakila wewe.
Baba.
Mimi na mama yako unampenda nani?
Mimi nawapenda wote.
Mimi nimeenda Marekani, mamako kaenda Uingereza. Wewe unaenda wapi hapo?
Hapo Uingereza, naenda Uingereza.
Wewe unipendi Bwakila?
Sasa kupenda na kwenda Uingereza wapi na wapi?
Nabadilisha. Mimi nimeenda Uingereza, mamako kaenda Marekani. Unaenda wapi?
Safari hapo Marekani.
Bo, unaenda alipokuwa mamako wewe, kwa babako uji?
Uingereza si nishaenda tayari.
Umeenda Uingereza? Umeenda lini?
Kwenye swali la kwanza.
Bwakila.
Huyo, eti huyo. Naam.
Uko wapi?
Niko kwa kina Dula, Abdalla Ismaili huko.
Kila siku uko kwa kina Dula, akati huyo huyo Dula anafaulu. Mimi nimetoka hapa na bajaji yangu huu mpaka shuleni kwenu. Matokeo yake umepata 0-0. Wenzio wanachukua mazawadi, wamefaulu. Kwa nini lakini Bwakila?
Babake na Dula Abdalla Ismaili, sio unaona alivyoingia na mlenji pale. Bonge la lenji.
Kwa hiyo
Kwa hiyo wasema uza gari umeenda kununua bajaji.
Eti shule unakuja na bajaji brrrr, mpaka shule jo.
Ndo nini sasa?
Ndio nini? Acha ni feli mwakangu. Do you say this like money?
Hebu ongea Kiswahili sasa nikuelewe.
I did money talk you are drinking.
Wewe jifanya unaongea lugha zako hizo, ila ukumbuke soda hiyo 2500.
Ayu 2500. We 7 hapo 500 acha mbili.
Kumbe Kiswahili vizuri unajua eh?
I don't understanding Swahili talk English.
Mkude.
Simba aka Chuck Norris au Van Damme anamwagiwa vidonge. Blood spot.
Sasa Valentine Day nataka uje Dar es Salaam twende beach tukatembee tembee kidogo.
Sema. Zalau hizo.
Kwa nini?
Ukisikia zalau mtu anamzalau binadamu, hizo ndo zalau. Sijui kufanya tukaenda kwenye haki za binadamu sasa. Mpenzi wako yuko wapi mpaka ukazurure na mimi?
Jamani, siku ya Valentine Day ni siku ya wapenda nao. Kwa sio lazima niwe na mpenzi wangu. Naweza kuwa na mtu yoyote ambaye nampenda.
Kwa hiyo unamaanisha unanipenda mimi, si ndio?
Eh, nakupenda sana rafiki yangu Mkude.
Hebu toka hapa.
Bwakila,
Mjomba stani, mjomba stani. Stani huyo mjomba.
kitu gani ambacho ulikuwa ukiwezi hapo awali lakini mwaka huu umekiweza?
Kuruka ukuta wa shule.
Bwakila,
Eh, anko.
ah, leo nina furaha mjomba, nina furaha.
Furaha. Furaha furaha vipi wewe? He. Watu na furaha zetu.
Tunajua kama timu yetu imechukua ubingwa tunaringa.
We usianze kujipendekeza anko. We timu yako Simba, umeona Yanga wamechukua ligi unataka kubadilika. We Yanga toka lini?
Wewe ndio unajileta. Tangu mwanzo ulisema wewe uko Simba. Umeona Yanga imeshinda, sasa leo unajileta Yanga. Sasa nasema hivi, sisi Yambwa tuache kama tulivyo Yambwa, wewe baki huko Simbwa.
Anko hilo domo kitu gani? Hebu rudia ulichoongea hapo. Shimbwa na nini?
Simba na Yanga bwana.
Ah, umesema Shimbwa na Yambwa bwana, utakuchanganya. Timu mpya hizo.
Bwakila,
Yewe.
nini sasa? Basi ushapoteza hela.
Si bora ningepoteza hela anko.
Kumbe unalia nini sasa?
Yewe.
Nini Bwakila?
Yewe.
Eh, hebu sema basi.
Wewe ulinipa 500 500 mbili, moja ya nyanya, nyingine ninunue vitunguu.
Ah, aha. Eh, imekuwaje kwa hiyo?
Yewe.
Sasa unashinda unalia nini?
Yewe. Nimezichanganya,
Umechanganya nini?
nimechanganya 500 ya nyanya na 500 ya vitunguu.
Aha. Kwa hiyo
Sijui 500 ya nyanya ipi na 500 ya vitunguu ipi.
Uwezo wa kushare matukio faster.
Nasikia tiketi zimeisha.
Mambo vipi watu wangu? Mtu mzima Diamond atapiga show. Wa kwanza kutuma video akiwa na cover ya album ya Diamond atajishindia.
Bwakila, umekwenda kufeli mitihani kizembe kwa kweli.
Anko, bahati mbaya anko.
Bahati mbaya gani? Watu tunafanya kama tunatupa hela kwenye shimo la choo kweli?
Elewa bahati mbaya basi anko.
Sio bahati mbaya Bwakila, kwa sababu hesabu ni zile zile ambazo tunafundishana kabla ya kwenda kulala. 5 mara 5, 7 mara 7, 13 mara 2. Leo unakwenda kufeli kweli?
Usiseme hivyo anko, ukiwa nje ya uwanja mtu unaona, utasikia "Oh, pale angepiga shuti." Ingia wewe uone.
Lakini wewe sio kwenda kufeli hesabu zile bwana.
Sio mimi, hata wewe ungefeli tu, bahati mbaya.
Ni feli vipi?
Eh, aya, 700,800 mara 800,922 ngapi?
Nini?
Nini nini sasa? Ushafeli hapo. Eh.
We unanitaka nini mimi?
Kivipi kwenye kukutaka?
We mjomba wako akuamshege kila siku uende shule, ndio makubaliano tuliokubaliana huku ya kwenda huko.
Ako.
Sasa kwa nini wewe Kwa kuamshe wewe, kuamka mwenyewe uwezi.
Noda, kwani wewe ulikwani? Uko wapi wewe?
Nakuuliza swali unanikandamiza na swali nawe Bwakila. Bwakila Bwakila. Wewe unanitaka nini mimi?
Lo, asira za choni neno kutsa ulikwani?
Niko nyumbani.
Mama yuko wapi?
Mamako kaenda shamba Bwakila. Maswali mengi kwani wewe? Lo, umeamka nini wewe?
Logo, mbona ukile? Hujaenda shamba?
Wapi? Si nimekwambia zamu yangu kaenda mamako.
Ah, basi na mimi leo zamu yangu shule ataenda mjomba.
Bwakila.
Anko, iko barabarani huku kuna gari limeanguka.
Uko wapi? Gari? Gari gani?
Gari la mikate bekali bekali hizi.
Basi ninapokujua hapo ushakula mikate we.
Nile mkate bila kinywaji linkabe.
Kwa hiyo unafanyaje?
Nasubiria gari la soda lije lianguke hapa.
Mkude,
Kamili kamili gado.
hivi ile pensi ya jeshi nilokupa bado unayo?
Nasumbua kidogo huko. Kila mtu Mkude mjeda, Mkude mjeda.
Sasa mi nimekamatwa hapa, nimekamatwa na wanajeshi, wamenikuta nimevaa nguo yao.
Hmm? Isa.
Sasa wakaniadhibu, nikaona bora niseme ukweli. Mimi nguo kweli ninazo mbili, lakini moja anayo ndugu yangu.
Ndugu yako yupi huyo sasa?
We si unayo ile pensi niliyokupa?
Umenipa mimi nguo ya serikali ya jeshi.
Si nilikupa pensi ya jeshi?
Lini umenipa nguo ya jeshi?
Si ulivyokujaga majuzi hapa nyumbani?
Wapi?
Si ulivyokuja daa Mkude?
Da ndo wapi?
Kani kabisa mwa Tanzania, karibia na DRC Congo, karibia na Kigoma, Bujumbura. Trafiki akasababisha gari. Wewe weka hapa mjinga, shusha kioo. Assalamu alaikum. Walaikum salam. Ah, Diamond. Ayayaya. Hakuna wimbo ambao unaupenda kama ule ulioimba na Lava Lava. Baada ya kutoa wimbo na Mabutale, achana na huo Tetema. Wa. Asante. Hii pesa itakusaidia katika shughuli zako. Hapana. Shughuli yangu, kazi yangu hainiruhusu kupokea rushwa. Basi chukua Diamond karanga. Ulifikiria nini kufanya biashara ya karanga na wewe msanii? Kwa nini usingeuza madawa ya kulevya? Hapana. Madawa ya kulevya haimaanishi kila msanii auze madawa. Ah, basi nashukuru, asante. Mungu akubariki kwa kunipa hili boksi. Mungu akujalie na kwa heri, ufike salama unapokwenda.
Now I see you in a better place. See you in a better place. How can we not talk about?
Bwakila, hivi kati ya pesa na akili, wewe unachagua kitu gani?
Anko. Pesa na nini?
Na akili.
Akili zipi sasa? Maana kuna akili nyingi hapo ujue. Au unasema akili za shule wewe? Ah, kati ya pesa na akili. Hapo kwa mimi hapo lazima tu nitachagua pesa yangu.
Unachagua nini?
Mimi lazima tu nichague pesa. Akili misa nini?
Makubwa kweli kweli.
Ukubwa wake nini sasa? Kwani we akili na pesa unachagua nini yangu?
Mimi nachagua akili wewe.
Akili? Ya. Ah, lakini sawa, kila mtu si anachagua kitu ambacho yeye hana.
Nini?
Kila mtu anachagua kitu ambacho hana. Kwa mimi nimechagua pesa kwa sababu sina pesa mimi.
Kwa unamaanisha mimi sina akili?
Aka, kwani nimekuchagulia? Si umechagua mwenyewe.
Bwakila, Kikawaida binadamu tumeumbwa katika magrupu tofauti ya damu.
Anko.
Unakuta binadamu mwingine ana grupu A, kuna mwingine ana grupu B, kuna mwingine ana grupu O.
Ndio. Ka. Sawa.
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Kwa nini binadamu tume nini?
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Ah. Umesema kuna grupu gani na gani?
Kuna grupu A, kuna grupu B, na kuna grupu O.
Yes. Nachofikiri hapo, Mungu Amefanya hivyo ili mbu nao wapate vinywaji tofauti tofauti.
Mkude,
Na usikia.
uko wapi?
Niko nyumbani.
Aya, kuna watu wanakuja nyumbani kwa ajili ya kukupima tezi dume.
Nini?
Kuna watu wanakuja nyumbani kwa ajili ya kukupima tezi dume.
Mi siko Dar, niko Morogoro.
Si ndio? Mi niko Morogoro na hao watu wako Morogoro.
Uko Moro?
Eh.
Unajua mi jana nimeshuka njiani, niko Kibaha hapa.
Hebu acha ujinga, kuwa serious basi.
Niko Kibaha ndani ndani huko kwenye mapoli kuna nyuki hatari.
Hebu nisikilize Mkude, acha imani zenu potofu, sijui kwa kuzani wanapimia nini sijui nini. Wale wanapima kutumia damu yako wewe.
Ah, kumbe damu. Mimi jua labda mambo yao waambie waje niko nyumbani.
Bwakila, Bwakila kaiti kadomo kama bilika.
Naam. Ya. Asa mjomba, mbona mambo ya kitotototo nawe? Michezo hiyo ya kitotototo watu tushasahau. Ah. Msiniletee utoto bwana, sitaki sasa hivi nishakuwa mtu mzima. Mjomba.
Naam.
Mjomba kaiti kadomo kama bilika.
Eh, niambie.
Chali fulu.
Nani wewe?
Bwakila.
Bwakila ndo nani?
Mtoto wa Mkude Simba.
Ah, niambie Bwakila.
Fulu ngali ngali barida.
Babako kaenda wapi?
Babako kakumgunda.
Hebu ongea Kiswahili basi na wewe.
Kaenda shamba.
Ah, okay. Sasa alikuachia maagizo yangu?
Maagizo?
Ya.
Maagizo gaki kwani gwe nani?
Mr. Nibakola.
Ah, aliniachia.
Sasa baba yako aliniambia ana dawa ya mbu ya kienyeji kutoka kwenu Koko Lelo. Na huku bado mbu anatusumbua sana.
Mbu wanakusumbua?
Ya sana.
Ah, upona wa karibu hapo.
Kina nani?
Mbu wanakusumbua.
Da, afadhali ya baba mtu, mtoto ndo bule kabisa. Hebu kuwa serious bwana. Bwakila.
Ko tuliga kuya kwa mama tukusaidie. Ah? Sasa.
Aha.
Uwa mbu mmoja.
Alafu
akifa wenzie sote enda msibani.
Ha?
We lala.
Halo baby, nyonga mkalia ini kwenye figo.
Niambie hani.
Niko nje getini kwenu hapa. Uje.
Jamani, nimesafiri mpenzi wangu, nipo Dodoma.
Dodoma?
Ndiyo.
Dodoma kivipi kwaje kusafiri bila kuniambia?
Baby, umesahau nimeenda kikazi.
Ah, Mungu wangu we. Sasa inakuwaje kuhusu hii 500,000 nilokuja nayo?
500,000?
Eh, nimekuja na 500,000.
Ah, sasa.
Eh.
Nakuja sasa hivi, nipe kama dakika 2 hivi.
Dakika 2 Dodoma mpaka Dar dakika 2?
Hapana baby. Ni hapo tu kwa jirani ndo napaita Dodoma.
Ah, fanya haraka basi, nimekuja na rafiki yangu jina lake anaitwa 500,000.
Sikilize kwa makini.
Aha, ushaanza vurugu vurugu.
Kwenye friji kuna kuku.
We, alhamdulillah.
Alhamdulillah ya nini sasa?
Sina shukuru kanaona kama zali kutoka kuku kuja kuku.
Usije ukamla kuku, ana sumu yule.
We, mjomba.
Eh, kuku ana sumu, usimle kabisa.
Alo, mimi nina machale sana.
Machale ya nini?
Wajua nimetoka kunywa maziwa.
Kwani umemla?
Ah, nimle wapi mimi nakunywa maziwa kwa afya.
Bwakila.
Komando.
Hivi ujue kwenye maisha yako ukitaka ufanikiwe lazima ujifanye mjinga. Ehe, yani lazima ujifanye ujui kila kitu.
Unajua ndio silaha yangu hiyo mimi ninayoitumia shule.
Ah.
Mimi mzee najifanya mjinga kwenye kila kitu, yani mimi watu kunijua hivi.
Basi wewe utafanikiwa sana kama wajifanya mjinga hivyo.
Wewe si unaonaga mitihani nikikuleteaga?
Ah.
Unaona sisi nimepata 0 hapa kapata buyu.
Ah.
Kwa mtu wa mwisho. Sasa jifanya mjinga tu, yani sitaki watu wanijue jue.
Wakujue kivipi?
Yaani watu wanijue kama mimi kichwani zimo. Mimi najifelisha watu wajue bum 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 tutakutana baadaye huko.
Ah?
Najifanyaga sina akili, kumbe sina.
Bwakila
Mjukuu wa mzee Simba.
Hivi ulishawahi kujiuliza kilichonileta huku Marekani?
Hata nikijiuliza bila kuniambia mwenyewe nitajua vipi?
Haya, uwe basu kitu kidogo lopolopo.
Lopolopo ni jembe.
Mimi usalama mwenzio.
Upo Magomeni usalama?
Akili zako unawaza Tanzania tu. Usalama mimi, usalama.
Usalama upo sehemu gani ndio?
Acha kwa box. Mpelelezi. Kwambie.
Mpelelezi wewe, mpelelezi mama kajenga nyumba hujui.
Kajenga nyumba?
Sasa ndio ufanye upelelezi sasa.
Ela kapata.
Kuna hela zangu niliweka mezani, ziko wapi?
Hela.
Kuna dola 300 ilikopo mezani.
Zile dola 300. Kuna mjinga kapita nje hapa tu, tunanunua pesa chakavu. Hela za zamani buku. Nikaona shilingi 300 hizi na buku. Nimemuuzi akanipa buku hapa ninalo. Upo nyumbani? Mjomba. Anko. Mjomba. Ya, tanuaje si buku lako wewe?
92.5 EFM Dodoma, Dodoma.
Anko.
Yes, Jombi.
Good afternoon.
Afternoon, Jombi. How are you?
I'm fine, you good?
I'm good.
Where are you now?
Right now at my office.
Are you is your office here around the state?
No, my car is here.
Office, my office.
Yeah.
Ah, I see. Basi gari tumefananisha, kuna gari nimeona mtaani hapa. Nimevunjwa kioo na watoto, nikasema mjomba akija kujua. Kumbe sio ya kwako hii.
Gari gani tena imevunjwa kioo mtaani?
Gari imefanana nijua ya kwako. Sasa basi baadaye.
Ah, wewe uko wapi? Gari umeona wapi?
Kwani uko wapi?
Mimi bwana, ukweli niko mtaani tu hapa hapa, nilitoka off mara moja.
Kwa kina Somoe?
Eh.
Ah, niko hapa hapa, ukitoka uje unipe lift ndote nyumbani, nimechoka.
Kwa amevunja kioo?
Kioo gani bwana? Ah, wewe ukitoka hapa unipe lift, watu walikuwa wananiambiaga bwana mkwe huyu mko na zala.
Afu mtoto mbea wewe.
Ndio kazi yetu, tunapata lift hivyo hivyo.
93.7 EFM Tabora. Tabora.
Asalamu alaikum.
Alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jana wakati tunakula daku,
Allahu akbar,
kuna chakula kilibaki.
Tumsalieni Mtume.
Cha kushangaza nimerudi leo chakula hakipo.
Astaghfirullah.
Vipi, ulikimwaga?
Kumwaga chakula, wewe si ndio ulioniambia kumwaga chakula zambi?
Kwa hiyo leo hujafunga.
Eti
leo hujafunga?
Kumwaga chakula wewe si uliniambia zambi?
Kwa hiyo umekula.
Hmm?
Umekula?
Kwani wewe alokuambia kumwaga chakula zambi nani?
Maandiko yanasema hivyo.
Mimi sijala, wewe hujala. Na maandiko yanasema hivyo. Nani alokula kama sio malaika wamekuja kutokoa? Tungekimwaga tungepata zambi. Unacheza na malaika nini mjomba? Yalimtesa na babu, yakamtesa na bibi. Ah, kimuhemuhe mapenzi, kimuhemuhe. Ah, kimuhemuhe mapenzi, kimuhemuhe.
Bwakila. Nini sasa?
Niko studio na rekodi.
Una rekodi nini Bwakila? Kuimba kwenyewe hujui. Tuulize sisi. Sisi ndo waimbaji bwana. Nasubiri nije huko kwa studio nikufunike.
Labda uje na turubai.
Mkude.
Lonka nokulika.
Nini?
Nakusikia, ongea.
Uko wapi?
Niko nyumbani Morogoro huku.
Sasa huku kuna dili limetokea.
Eh. Dili limetokea?
Eh, huku Dar es Salaam kuna dili limetokea.
Limetokea kivipi yani ndani mwako lipo?
Hebu nisikilize. Huku Dar es Salaam kuna dili limetokea linahusiana na masuala ya siasa. Mimi nadhani wewe sio mgeni na siasa.
Ah, najuana naye, mbona juzi tu hapa walikuwa wanagombana na mwenzie tumegombeleza.
Nini?
Najuana naye.
Unajuana naye nani?
Si huyo siasa unaosema wewe au?
Unajuana naye kivipi sasa?
Mshikaji wangu anaitwa Siasa Ali Abdalla Ismaili.
Baba.
Mbona unaongea kama ueleweki?
Mimi nimekamatwa.
Umekamatwa? Nana?
Wajeda mwanajeshi.
Wana nini?
Nilikuwa sijajua kama yeye wanajeshi. Mimi kwa sijaja ndogo ndo nikajisaidia nikamata, nilikuwa narudi shule.
Kwa hiyo mjomba wako umempiga?
Huyu hapa ongea na babangu.
Nani huyo unaonipa sasa?
Aro.
Kaka.
Huyu kijana uko naye vipi?
Jirani huyo, jirani yangu.
Unasema?
Jirani akisoa karibu.
Naipongeza sana serikali
Unaipongeza nini sasa hapo?
ya kuuza mchele 1400 alafu unga 2500. Alo, natoa pongezi sana.
Sasa pongezi ya nini unaitoa wewe? Wakati unga umepanda mpaka shilingi 2400, sehemu nyingine mpaka 2500, alafu bado unang'ania kutoa pongezi kweli?
Hakuna kitu kilichokuwa kinaniuma kama tukifika usiku tunakula ugali, mjomba, nilikuwa naumia.
Bwakila bwana. Sasa wewe unataka ule nini?
Sasa hivi ubwabwa tu kila siku ubwabwa nyama. Alo, nawapongeza, yani wapandishe auze hata kilo 100,000.
91.3 EFM Mwanza.
Ango,
Jomba.
we magari ya mwendo kasi ushai kukutana nayo sheli?
Hapana.
Hayawekwi mafuta,
Wanaeka ila wanajaza pale pale wanapopaki. Kwa hiyo yakitoka yanakuwa yametoka.
yaani pale pale Jangwani. Jangwani kuna sheli pale petroli au Jangwani wanachukua maji ya Msimbazi?
Jangwani mule mule ndani ndio wanajaza mafuta. Mule mule ndani kuna sheli zao. Kwa hiyo ikitoka inakuwa full tank.
Yaani sheli za binadamu hawazioni, si ndio?
Ziko ndani mule kwa ndani kwa ndani.
Ah, kwenye gari, yaani imekuja na injini moja kwa moja.
Yaani mule zinapopaki ndani sikumezungushiwa ukuta. Kwa hiyo mule mule ndani ndo kuna sheli.
Basi Dula akiliana.
Kwa nini?
Eti kasema ndefu zile mwendo kasi wanaweka mafuta ya alizeti, fupi hizi wanaweka mzaituni.
Kakuokota huyo.
Mwokote nani wakati mwenyewe nilikuwa nawazaga hivyo hivyo.
Eh?
Mimi mwenyewe mawazo yangu yalikuwa hivyo hivyo.
Basi kumbe wewe una akili nawe.
Dula unajua ndio mawazo yake ujinga ujinga.
103.3 Mbeya.
Lion of Simba State America, New York opposite na Ikulu.
Gari huko Marekani bei gani?
Gari unamaanisha kaa?
Yes.
Okay. Ukinunua laba huku unaongezewa gari kama ile ya kwako.
Kuna hebu acha uongo basi.
Uongo?
Kuwa serious.
Labda nilokutumia juzi ile ya 50 Cent uliona.
Niliona.
Nauzwa milioni 27 huku. Gari yako milioni ngapi?
Milioni 7.
Sasa hizo unapata kama tatu. Ukinunua laba unaongezwa gari. Ukienda kununua Apple supermarket unapewa gari ya kurudi nayo nyumbani, usije kuliangusha Apple. Ukiguna kama hivyo unalipwa milioni 300. Kwa hiyo kwa siku ukipiga mpaka jioni naongeza mabilioni kama 97 nukta.
Halo, Komando wako.
Yes, niambie. Komando?
Mzee wa shobo hapa.
Mzee wa shobo shobo nani?
Mzee wa shobo.
Sijakujua ni shobo gani?
Mkude Simba.
Kude, hivi unataka roho yangu lakini wewe?
Kwa nini?
Hivi wewe kwanza una umri gani?
Mimi 28 years.
Yes. Yaani kumbe ni mtu mzima hivyo. Hivi kwa umri uliokuwa nao umebahatika kuoa kweli?
Bahati mbaya bwana, tulivurugana, kanivuruga na mimi nimemvuruga, tumeachana.
Na kwa jinsi ninavyokujua wewe, wewe ndio utakuwa kivuruge, lazima tu.
Sio kweli, yeye ndo kivuruge, kanivuruga mimi.
Aya, alifanyaje?
Stori ndefu.
Stori ndefu vipi? Alifanyaje?
Aliniaga mimi, anaenda kwa shoga yake.
Yes.
Anaenda kulala huko huko.
Ehe.
Muongo.
Uongo wake nini sasa?
Shoga yake huyo alosema anaenda kulala kwake.
Yes.
Mimi nilikesha naye usiku mzima, tulikuwa guest.
Nini?
Mi bana, hadi yetu iko pale pale bana.
Hadi ya kwenda Sauzi eti.
Sauzi bana, twende Sauzi kama ulivyoniahidi.
Kwa hiyo akili yako mimi nipande basi barabarani pipi pwa mpaka da. Natoka pale tena mpaka airport kwenye mindege ya watu ndani nazula juu huko. Limekuja kupotea ndege la watu huko.
Kwani si ndio tuliopoteza? Sisi dai tufike Sauzi, sio umepoteza wenyewe.
Kwa nini unapenda kukatalia vitu ovyo? Aya, Sauzi tunaenda kufikia kwa nani?
Kwa Diamond.
Nani?
Nyumbani kwa Diamond Platnumz.
Wewe hujui kama Diamond na beef naye?
Baba. Ka, bifu gani uliokuwa nalo na Diamond?
Tuna bifu la asili sisi kwenye mizimu.
Acha kujiblandi. Baba, sema una hela.
Pumbavu, mbona elewa?